Katika yale mambo ambayo yanatakiwa sisi Waislamu tuwe nayo katika kuupokea mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, antastakbila Ramadhana, unatakiwa uupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani, walaisa fi qalbika, na kusiwe katika moyo wako dharratu hiqdan ala akhika almuslim, na chembe ya chuki na kinyongo juu ya ndugu yako Muislamu. Katika mambo ambayo mimi na wewe tunatakiwa tujiandae nayo katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi tunatakiwa tusafishe nyoyo zetu, tusiwe na chuki hata chembe, tusiwe na tatizo katika moyo hata jambo dogo juu ya ndugu zetu ambao ni Waislamu. Hakuna mwanadamu ambaye yuko perfect. Kila mwanadamu ana sifa ya nini? Ya kukosea. Huenda ikawa umekosewa na ndugu yako, na huenda ikawa wewe umemkosea ndugu yako. Sasa katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, kila mmoja anatakiwa asuluhishe tatizo lake baina yake yeye na yule aliyemkosea, ili aweze kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan hakiwa hata hana chembe ya chuki wala kinyongo kwa ndugu yake Muislamu. Na hili jambo limekosekana kwa Waislamu. Leo unakuta ndani ya nyumba hiyo moja, mwenye nyumba ambaye ni baba haelewani na mke wake shekhe, au mama haelewani na mume wake. Ramadhani inaingia, kila mmoja ana chuki na mwenzake. Haya, niambie, lengo la kuupokea mwezi wa Ramadhani ni lipi? Leo inaingia Ramadhani, mtoto ana chuki na baba yake, au ana chuki na mama yake, au mzazi ana chuki na mmoja wa watoto wake, anaupokea mwezi wa Ramadhani. Lengo lako ni nini katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Wakati katika zile ofa zinazotolewa na Allah za watu kusamehewa dhambi zao, mara nyingi kinachotokea msamaha ule unapita juu ya kila Muislamu, ofa ile anapewa kila Muislamu isipokuwa watu hao wawili. Mtu wa kwanza ni nani? Ni mushrik. Mshirikina huwa haupati huo msamaha hata yatuba ila man? Ila Allahi jalla wa ala, mpaka atubie. Na mtu wa pili ni yule ambaye yeye na baina ya ndugu yake wana chuki, wana matatizo ndani ya nyoyo zao. Sasa leo upokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili hali uongei na jirani yako, ili hali umekasirikiana na mke wako, ili hali wewe umekasirikiana na mtoto wako au na jirani yako, unaupokeaje mwezi wa Ramadhani ukiwa katika mandhari kama hiyo? Suila ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, siku moja Abdullah bin Mas'ud aliulizwa, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, kaifa kuntum tastakbiluna Ramadhana? Abdullah bin Mas'ud, nyinyi mulikuwa vipi katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Yule anayeulizwa hili swali ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni sahaba ambaye alikula kichapo na mkongoto kwenda kuidhihirisha Qur'an kwa kupitia wale makafiri wa Kikureishi. Anaulizwa hili swali, mulikuwaje katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hebu sikiliza jawabu lake. Qala, akasema, ma kana ahaduna yajruu ala istiqbali alhilali wa fi qalbihi dharratu hiqdan ala akhihi almuslim, hakuwahi kuwa na ushujaa hata yoyote katika masahaba katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ili hali katika moyo wake ana sehemu ya chuki kupitia ndugu yake Muislamu. Hii inamaanisha nini? Abdullah bin Mas'ud anamaanisha ya kwamba wakati wa mwezi wa Shaabani mwisho mwisho unapokuwa unatoweka na kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanaitumia hii fursa, wanautumia huu wakati kufuta vinyongo na kusamehe yale yote waliokosana, waliokosewa na wale ndugu zao, ili wanapoupokea mwezi wa Ramadhani Vifua vyao vikiwa safi, vikiwa salama katika kukaribisha mwezi wa ibada. Sasa hebu jiangalie wewe na mimi. Je, hauna chuki na jirani yako? Je, hauna chuki na mzazi wako? Je, hauna chuki na mke wako? Je, hauna chuki na mwanao? Je, hauna chuki na rafiki yako? Hali ya kuwa unaungoja mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha kila ukikaa wamwambia Allah nifikishe mwezi wa Ramadhani, na ile hali una chuki na ndugu yako Muislamu. Kaangalie kitabu kinachoitwa Lataiful Maarif Libni Rajab, hayo maneno utayapata. Ikhwata liman, namaliza hutuba yangu ndugu zangu katika imani. Kullu insani, kila mwanadamu, la budda an yudhniba wa yukhtia, hana budi lazima afanye dhambi na akosee. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Alkamalu liman lillah, ukamilifu ni wa Allah. Hata mimi ambaye leo niko juu ya mimbar sijakamilika, nina mapungufu yangu na madhambi yangu chungu mzima. Hakuna aliyekamilika amama Allah. Kila mmoja ni mkosefu, kila mmoja anatenda dhambi katika mgongo wa ardhi. Wayuhibbu an yafu anhu sahibahu, na huwa anapenda kusamehewa na yule mtu ambaye aliyemkosea. Wakadhalika ant, na vile vile wewe ambaye kwamba uliokosewa, la budda an yattasia sadruka, hauna budi kifua chako kiwe na nafasi. Watafua amman asaa ilaika, na umsamehe yule ambaye aliyekukosea. Sio wewe tu unapomkosea mtu unahitaji kusamehewa, lakini wewe uliyekosewa unapokuja kuomba msamaha unamwambia aliyekukosea wakati anaomba msamaha, wallahi sikusamehi, labda aje Jibrilu alayhi salam aniambie nikusamehe, mimi ndo nitakusamehe. Hii ni kufuru. Jibrilu atakuteremkia, wewe ni mtume mwehu mkubwa wewe. Wewe umefanya mangapi ambayo Allah yanamchukiza? Miongoni mwa hayo mambo ni shirki. Ukilifanya amali zako zote zimeisha, lakini wallahi ukirudi kwa Allah anakwambia nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim, yeye ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa msamaha. Lakini leo wafatwa wewe, ndugu yangu, nilikukosea siku fulani, basi Ramadhani hii ndiyo tayari iko njiani, naomba tusameheane. Wamwambia ondoka, sije nikakukata kichwa hapa. Ondoka, shenzi mkubwa wewe. Unafikiri yoyote ambaye utakayemkosea kosa kama ile atakusamehe kirahisi tu? Ondoka hapa, sikusamehe. Wallahi nakwambia kweli, kama alikuja akaomba msamaha ukakataa msamaha wake, yauma alqiyamati huyu mtu ashasamehewa na Allah. Qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, nasimamia hapa. Amesema Umar ibn al-Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, afdalu al-afwi, msamaha uliokuwa bora zaidi ni upi? Inda alqudrati, ni pale yule aliyekosewa akaamua kumsamehe mtu na ili hali ana uwezo na nguvu kulipiza kisasi kwa aliyemkosea. Yule ambaye uliyemkosea yule ana uwezo wa kukanyaga kanyaga, wa kukufinya finya na kukufinyanga finyanga, lakini ulipofika ukamuomba msamaha, huyu mwenye nguvu akasema nimekusamehe. Wallahi, huu ni msamaha bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Simaanishi we mnyonge dhaifu, utakapokuwa umekosewa akaja mtu akakuomba msamaha ukamsamehe, we sio bora. Hapana, kila jambo lina ubora wake. Ikiwa umekosewa mwenzako akaja akakuomba msamaha, hata sio lazima aje akuombe msamaha. Kuna wengine wana ile haya ya mtu kuja kukuomba nini ule msamaha, usiseme kile ni kibri na jeuri, si unaona alivyonikosea, hakuna hata siku moja ameamua mimi kuja kuniomba msamaha, shenzi mkubwa yule, atakufa hivyo. Wewe mwenyewe binafsi msamehe bila hata yeye mwenyewe kujua kama umefanya nini, umemsamehe. Na huu ni msamaha bora amama Allah subhanahu wa ta'ala.
Maneno haya nenda kwenye kitabu Bahjatul Majalis Libni Abdil Barri, kitabu nambari 1 ukurasa 370. Haya maneno utayapata insha Allah. Ndugu zangu katika iman, khutba yetu insha Allah inaendelea kwa sababu bado tupo kwenye maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumwombeni Allah jalla fi ula atupe nguvu na uwezo wa kuweza kufika ndani ya mwezi wa Ramadhan, na vile vile kuwa na nguvu za kuweza kutekeleza ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.